Za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa United. Nimekuja hapa leo nataka tuongee kidogo kuhusu beki wetu wa kushoto Luke Shaw ambaye yuko nje kwa muda mrefu kutokana na majeraha. Binafsi ninaweza kukiri kwamba kwa hakika kabisa kwamba akiwa fit Luke Shaw ni beki bora wa kushoto ambaye tupo naye pale United na anaweza kuwa hata beki bora katika Premier League akiwa fit. Japokuwa hapa ni akiwa fit. Kwa ufupi, Luke Shaw mara nyingi anakuwa hayuko fit na sisi sote ni mashahidi wa jambo hilo. Anarudi kutoka majeruhi, anacheza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, anaumia tena, anakaa nje muda mrefu. Hayo imekuwa mwendelezo wa maisha yake. Na tunaweza kusema kwamba hili sio kosa lake kwa sababu mwanzoni mwa career yake ya soka alipata jeraha kubwa sana ambalo lilimuathiri sana, likamweka nje kwa muda mrefu, na ninafikiri hiyo huenda ni sababu kubwa sana ambayo imefanya Luke Shaw asiweze kuwa fiti muda mrefu kwa sababu ya jeraha ambalo alipata zamani ambalo lilikuwa ni jeraha kubwa sana, na hili limemwathiri sana katika maisha yake ya soka. Lakini kama klabu tunapaswa kufanya nini baada ya kuona hali kama hii ya Luke Shaw inayoendelea kila siku bila kurekebika? Mimi nafikiri kwamba ni wakati sasa klabu ijipange na itafute replacement, yani mbadala Luke Shaw, kwa sababu hatuwezi tena kumtegemea. Na nafikiri pia mwanzoni mwa dirisha hili wakati linafunguliwa, ambalo limefunguliwa hivi karibuni, na hata kabla dirisha haijafunguliwa, waandishi wa habari wakubwa wakubwa waliandika kwamba mpango mahususi wa klabu ilikuwa ni kusajili beki wa kushoto kama kipaumbele cha usajili cha dirisha ambalo limefungwa. Lakini tumeenda mpaka dirisha limefungwa na beki wa kushoto hajasajiliwa. Labda hawajapata target waliofikiria, labda pia kutokana na masuala ya kifedha, lakini inaonekana wazi kwamba ulikuwa ni mpango wa klabu kwamba wanataka kusajili beki ambaye atakuwa mbadala wa Luke Shaw. Kwa kweli Luke Shaw ni beki bora, lakini ikiwa hapatikani, ikiwa hatumpati katika mechi muhimu, ikiwa tunamkosa karibu kila msimu, kwa kweli hatuwezi tena kumtegemea. Kwa mfano, labda nikupe takwimu kidogo za majeraha ya Luke Shaw. Kuanzia mwaka 2020, Luke Shaw amekuwa na injury cases tofauti tofauti karibu 12 hivi, na katika kipindi hicho amekaa nje ya uwanja kwa siku karibu 370 na amekosa mechi zaidi ya 60 kwa kipindi hicho cha misimu hiyo mitatu mpaka minne. Kwa kweli hiyo ni ratio mbaya kwa mchezaji ambaye anategemeka klabuni na mchezaji ambaye ni kikosi cha kwanza. Kwa hiyo akiwepo anafanya vizuri, akiwepo anatusaidia sana, lakini je, tunaweza kumtegemea? Je, anaweza kupatikana tunapomhitaji? Sisi tunajua kwamba kwa kweli Luke Shaw hawezi tena kupatikana, hawezi tena kutegemeka. Kwa nafikiri sasa ni mpango wa klabu wa kuweza kusajili beki mwingine. Nafikiri ni muhimu klabu ifanye hivyo, ijiweke vizuri, ijipange, kama ni Januari au kama dirisha kubwa linalokuja, watafute beki mwingine ambaye atachukua nafasi ya Luke Shaw, kwa sababu Luke Shaw hatuwezi tena kumtegemea. Lakini wengine wanaweza kusema kwamba kuna Tyrell Malacia ambaye anaweza kufanya kazi ya Luke Shaw, anaweza kutusaidia. Lakini kama ilivyo kwa Luke Shaw, pia Tyrell Malacia na yenyewe ni kwamba haeleweki atarudi lini, pia majeraha yake haeleweki vizuri, hatuna taarifa halisi na kamili kumuhusu hali yake ya kiafya ikoje. Kwa pia na yeye hatuna uhakika sana hali yake na itakuwaje na atarudi lini. Kwa pia na yeye hatuwezi sana kumtegemea. Kwa hiyo tunabakia na nani? Tunabakia na Dalot na Noussair Mazraoui. Hawa wawili tu ndio mafullback pekee ambao tunabaki nao. Je, wanaweza kutusaidia msimu mzima? Wengine wanaweza kusema kwamba wanatosha, lakini itakapofika Desemba, Januari, Februari ambako klabu inacheza mechi mbili kila baada ya inacheza mechi kila baada ya siku mbili au tatu, watu wanachoka, watu wanaumia, viwango vinashuka, utagundua kwamba beki hawa wawili Dalot na Mazraoui peke yao hawatoshi, na tunaweza kupitia tena changamoto ya majeruhi kama ilivyokuwa msimu uliopita ambayo imekuwa ikitusumbua muda mrefu sana. Kwa hiyo utagundua kwamba tulihitaji kusajili beki wa kushoto ili aweze kusaidia katika hali kama hizo. Lakini vyovyote vile tunamwombea Luke Shaw na Tyrell Malacia wapone waweze kuja kutusaidia, kwa sababu Luke Shaw akiwepo kwa kweli anakuwa ni msaada mkubwa sana, hata timu inapocheza, hata Rashford ambaye anacheza upande wa kushoto na pamoja na Luke Shaw, utagundua kwamba akipo Luke Shaw, Rashford anacheza vizuri sana na ni mchezaji muhimu sana katika timu. Kwa hiyo Luke Shaw ni muhimu, lakini sasa hatuwezi kumtegemea, lakini tunatamani kwamba apone aweze kuja kutusaidia. Wakati huo klabu ikiwa ikijipanga kutafuta beki mwingine wa kuweza kuchukua nafasi yake ambayo Luke Shaw ataiacha au atakapokuwa yuko nje kwa majeruhi. Wewe una maoni gani kuhusu Luke Shaw? Ikiwa ungekuwa na nafasi ya kufanya maamuzi, ungefanya nini kuhusu Luke Shaw? Basi tuandikie hapo maoni yako, Tuweze kujua kila ambacho wewe pia unahisi kuhusu Luke Shaw na kila ambacho wewe ungetamani kifanyike na klabu kuhusu Luke Shaw. Karibu sana na asante sana. Hadi wakati mwingine tutakutana hapa hapa. Asanteni.